Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Leo timu nzima ya Prophet James Ndayishimiye tuko tunapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuweza kujua na kuweza kupata shuhuda mbalimbali kwamba kabla na baada ya kumpokea Mungu na baada ya kumpokea Yesu kupitia mtumishi James Ndayishimiye kwamba waumini hawa au watumishi hawa wamepata faida gani au wamenufaika vipi kabla na baada. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Leo timu ya Prophet James Ndayishimiye imefika nyumbani kwako kutaka kupata na kujua kwamba kabla ya kumpokea Yesu Kristo kupitia Prophet James Ndayishimiye ilikuwaje, na baada ya kumpokea Yesu kupitia mtumishi Prophet James Ndayishimiye imekuwaje. Kwa hiyo kabla na baada imekuwaje, angalau ndugu au wapendwa wanatamani kusikia.
Kwa kweli tangia nimpokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, kwa kweli nimefurahi sana. Kiukweli maisha yangu yalikuwa magumu sana. Ndani ya nyumba ilikuwa vurugu sana, yani mume wangu alikuwa anakunywa pombe sana, yani pesa tulikuwa tuna chakula ndani hamna, tulikuwa tunalala na njaa kila siku. Yani kiukweli tulikuwa tunasaidiwa na majirani tu. Lakini tangia nimpokee Yesu na kuwa mwokozi wangu na huyu mchungaji Ndayishimiye huyo, ise huyu mchungaji balaa. Yani kwa kweli amenisaidia sana. Saizi mambo yangu yameenda, yamekuwa mazuri. Yani saizi tunaishi vizuri kabisa mimi na mume wangu. Yani aise, namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru sana.
Na vipi mafundisho ambayo anakupa, maombi ambayo anakuombea, vipi kuna mafanikio yote ambayo unayaona?
Kwa kweli kutokana na maombi ya mchungaji Ndayishimiye, kwa kweli mpaka sasa hivi, kwa kweli maombi yake ni mazuri sana. Yameniokoa mimi na familia yangu. Sasa hivi yani mambo yamekuwa mazuri kwa kweli, namshukuru sana mchungaji kwa huduma yake nzuri. Tunaishi vizuri sana sasa hivi.
Vipi, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya Prophet James Ndayishimiye na wachungaji wengine, kwa sababu kwanza yeye toka umemtambua, kuna changamoto yoyote au aliwahi kukuambia umpe hela ili akuombee, au aliwahi kukutoza kiasi chochote cha pesa, au alikuombea bure kabisa?
Kwa kweli mimi hajaniambia kuhusu pesa, wala kuniambia chochote. Baada ya kupata matatizo kama haya, nilivyompigia simu nikamwambia mchungaji, mimi na matatizo haya na haya na haya. Kwa kweli alivyoniombea tu, pale pale niliokolewa na maisha yangu akawa mazuri kabisa. Hakunipa, yani hakuniambia hela yoyote wala hakuniambia chochote. Yeye aliniombea kama huduma ya kimungu. Mpaka sasa hivi namshukuru kwa kweli mchungaji. Kwa kweli ana maombi mazuri sana. Na nawasihi watu wote waende kwa mchungaji huyo Ndayishimiye. Kwa kweli maombi yake ni mazuri kwa kweli. Ni mcha Mungu kwa kweli, hata Mungu ambariki zaidi zaidi na zaidi.
Amina, tunashukuru. Basi ikiwa kama timu nzima ya Prophet James Ndayishimiye na kampeni yetu ya kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kuweza kupata shuhuda mbalimbali za watu ambao wamesaidiwa na Prophet James Ndayishimiye. Basi mama, tukutakie mchana mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Na nyinyi awabariki pia.
Amina, tunashukuru.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.